Nchi ya Marekani yaweka rekodi mpya ya watu 2228 kufariki dunia ndani ya saa 24. Marekani imerekodi idadi kubwa ya vifo vya 2228 ndani ya saa 24 na kufikia vifo 28,368 hadi sasa kwa mujibu wa Reuters. Idadi kubwa ya awali ilikuwa Ijumaa ambapo vifo 2069 vilirekodiwa. Nchi hiyo ambayo ni ya tatu kwa idadi kubwa ya watu duniani imerekodi waathirika 606,194 hadi kufika mapema leo, na idadi ambayo ni kubwa kwa mara tatu kwa nchi inayofuata kwa waathirika wa COVID-19. Ongezeko hilo la vifo halijumuishi makusudio ya jiji la New York ambalo linajumlisha idadi ya vifo vinavyodhaniwa vimetokana na coronavirus bila kupimwa. Mamlaka za New York zimeripoti vifo 3778 vinavyodhaniwa ni kwa sababu ya corona, ambapo madaktari walijiridhisha na kutokana na ugonjwa huo, na vifo 6589 vilithibitishwa maabara. So ukijumlisha idadi ya vifo nchini Marekani inafika zaidi ya vifo 10,000. So tuendelee kukumbushana vitu vya kuzingatia katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya corona. Kitu cha kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono ama sanitizer. Tumia barakoa pale inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono pale unapokohoa au kupiga chafya. Cha tatu, hakikisha unaweka umbali wa mita 1 kati ya mtu na aliye jirani yako. Cha nne, baki nyumbani kama hauna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua au mdomo wako kama mikono yako siyo misafi. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.